Ni tangu tarehe 17 April mwaka 2020 ndipo jiji na tarafa la Uvira walipata janga zito tena lenye machungu makali la mafuriko yaliyopelekea kupotea kwa watu, vitu, majumba pamoja na pesa. Watu wengi waliosalia walikosa makao na kujihifadhi katika jengo la kanisa la Witiam CEPAC Kasenga wa moja, na baadaye walipewa hifadhi kwa mpito na serikali ya mahali. Lakini siku nenda siku rudi, hali ya maisha inazidi kuwa tete, na baadhi yao wahanga wa mafuriko hayo walieleza haya.
Tondo Kondokelwa, ninaishi msite ya Witieme CEPAC Sinistre. Mafuriko linipotezeaka furaha ya maisha, juu maisha yenye niko naishi yaiko njo yenye niko naishi tena. Nilikuwa na kakazi kangu kakanipotezea hayo, nilikuwaka munyumba leo mimi kwa maisha ya kulala mubashe, sina furaha ndani yangu. Tulikuwa nalala njo usiku mwezi wa 4 tarehe 17 na 0 eri. Hatukukuwa najua kama maji itakuwa, tukasikia mavuvuzela tukazania ba mwizi njo wanakuya, kumbi njo maji. Kukia fungula milango hivi maji shayala mbele ya milango. Na gisi wenye tukaanza benye biko na manyumba ya nani tukaanza kimbilia kuyuli ya madale na gisi mitumbu njo za tusove, tukakia jikuta tunaishi mkanisa, kuishi mkanisa, na leo tukajikuta tuko msite ya Witieme CEPAC. Nilikuwa na mtaa yangu ya 650 dolari yote kaenda. Nilikuwa na stoke maragi, mchele, bunga, mafuta zote zikaenda. Juu maisha yenye niko naishi leo mimi kwa mshamba mimi naanza lima matembele, sikuwa hiyo kama ndailimaka. Juu nilikuwa na ile maisha yangu yenye nilikuwa najiweza. Mimi naona saa maisha yenye niko mwayo ni ya kuwazawaza tu vya mingi sana. Serikali yenye tu tunaweza mulomba, hatuna makao. Juu banatupatia hapa njo kwa muda. Batuangalie kwenye nashie tunaweza ishi, tujione sa vile tuko na shi bakaaji, tujione sa vile nashi tuko mwinchi yetu. Tunaweza waambia tunao batusikilie roho ya huruma, baangalie gisi nashie banaweza tusaidia na msaada ya kuangalia gisi wenye inaweza kutujongeza mbele na gisi ya kuishi. Mungu ajue gisi ya kufanya. Na ulu wa msaada wake na wakukia kutushiriki karibu kumaombolezo.
Ali Monga Prosper, kiongozi wa kituo hicho cha mpito, alieleza haya.
Kwa majina naitwa Ali Munga Prosper, niko president wa site ya 8e CEPAC Kasenga. Kama kijana kuishi maisha ya kambi ni matatizo sana kwetu na maisha kuzofika juu si wa vijana, kazi katika ndani ya mji wetu wa Uvira kazi hakuna, na miaka tena 3 hii tuko nayo, tuko naishi hapa, tunakosa kwa ya kufanya na tunakosa kwa kwenda. Sababu natutuma kuendelea kukaa hapa paske tunakosa makao kwa tutaenda. Nyumbani kwetu kwa tulikuwa naishi, nyumba zote ziliendaga na hivi tunakosa fasi kwenye tutaishi. Na jusque là tuko hapa, gouvernement depuis li promettre ke itatupatia fasi ya kuishi, mpaka saa hizi hakuna fasi kwa tutaishi, tunaendelea kuhangaika. Na mafasi kwetu tulitoka leo hii tena hii mwezi wa 4 maji tena inaanza panda ya Tanganyika ndani ya maparcele zetu kwetu tulikuwa kama zamani. Na mamwae za kujenga hakuna, kwa tujui tufanye nini. Hali ya maisha ni ya kugombanisha gombanisha tu, ukienda unaenda tafuta unapata ile 2000 3000 unapatia mwanamke anaemea na watoto, mnapiga mnakula, mnaangalia vya kufanya, l'essentiel tu usiku ukuche. Hali za nyumba zetu tunaishi hemo ni maisha ya kuzorota. Kwa mwenyewe unaona manyumba tunaishi hamo ni manyumba za mabashe. Ikienea mchana kama hivi hakuna mwae uingie ndani upumzike uswati wikae. Mchana hivi mwote mnatoka nje mnaikala tu nje mpaka saa jioni itaenea ndio mnaingia tena ndani mnalala, na ikishafika usiku baridi inakuwa mingi mingi tena sana. Na mabashe zenye tuko nao na hii wakati ya mvua zinatoboka sana tena sana. Na ndio maana tuko nataka kuambia viongozi watafute mwae gani wanaweza fanya uswati namna gani wanaweza fanya juu ya kumaliza hii situation. Ça fait déjà miaka 3.
Tutaendelea kuishi hapa, hakuya kuaga réfugié ndani ya nchi yake. Mais wasinistrés juu ya tatizo kidogo ilipita, wanashinda kutengeneza, na kitu kingine kinabashinda hata kutengeneza mitoni ziliharibika, kwa sababu basi wale watu warudie kumahali walikuaga, vinashindikana. Hatujui tutashimamia wapi na tutaenda wapi. Hali ya afya inaendelea vibaya sana. Hapa dernièrement tulipata vifo ya watoto 15 walikufa hapa na rougeole, hatukuona hata assistance moya. Tukapata tena matatizo ingine ya kolera kutosha nani juu ya magonjwa ya kolera kutoka nani kuangamiza wamama na watoto humu, na ila Mungu alisaidia magonjwa ile ya kolera hakuna hata mtu mmoja mwenye alikufa. Mais na tatizo ingine inatusumbua sana ni choo zenye tuko nazo ni za mbaya sana. Matoilette ziko déjà plein zote na madouches za kukogea zimetuishia, ndio inafanya ile nani mautata ya ile magonjwa ya kipindupindu humu ndani mwetu. Miezi 10 maji nakatiwa, bamama ni kuteseka kwenda kumulongwe kutafuta maji, uswati batoke baende kutanganika na ile maji wakaenda shota Tanganyika na ya Mulongwe bako na kunywa maji hamuna modawa, ndio inatuma ile kipindupindu kuwa na magonjwa mingi, pia na wamama kupata mainfection mingi sana juu ya kuwadéranger. Ndio tatizo nye tuko nayo hapa.
Lakini mbona mwa hii site yetu muko tanki, hiyo tanki haifanyi kazi kweli?
Hiyo tanki haifanyi kazi, ni watu wa Regideso ndio walikuyaga bakakata mai na jusque là abayarudishaka. Tushaandika malettres zisha bafikia ku Regideso, lettre iko déjà ku mairie, mais mpaka saa hivi tanki mwenye aliachaka ni Oxfam, mpaka saa hii maji hakuna hata kidogo.
Ya ngapi?
Ndani ya hii cité tuko na 231 ménages ndio iko hapa, na tuko na wa mama 167, tuko na wababa 64, watoto wanamke wako 540, watoto wanaume wako 520. Au total tuko 1300 familles, 1307 familles yenye tuko hapa ku site ya 8e CEPAC. Kwa sababu ya serikali ya Kongo tulipasha kuambia wenjo wa viongozi wetu, na bila serikali hakuna kitu kinaweza kikafanyika. Kama vile presidenti wa site hii ya kwanza ilikuwa ni kuanzia kwa maire de la ville wetu kumlomba msaada, kama vile baba, kama vile garant nation wa Uvira, mwambia aendelee kutusaidia na aendelee kuangalia wahanga wa mafuriko gisi wako naendelea na kuteseka. Na tunalomba tena government iendelee kutusaidia kuangalia gisi tutatoka hapa. Hatuwezi endelea kuishi mwi maisha, watu wameshazaraulika sana, wameshasemwa sana, mais juu ya kumaliza hii situation hailombi vitu mingi, ni upendo tu, ni upendo ndio nakosekana ndani ya wa viongozi wa Kongomani. Ingekuwa ile upendo iko kama tushatoka hapa.
Mie kwa majina naitwa Mapendo Tubalinda Nastasia. Kwa hii niko hapa kwa juu kukosa kuendaenda. Nilikuwa naishi mu mafuriko, nyumba ziliendaka na sina mwanzo na mwisho. Hapa tulikuwa tunaishi kwa masomo, tulikuwa tunaishi kwa mu kanisa ya CEPAC. Kanisa ikutuachiliaka ikatutiaga hapa kusudi leta itukutane hapa. Ano tukienda mu barabara hakuna vyenye atakuwa nafanya na ni kanisa. Akasema mwenye kwanza kwa hema moya mbili akuya atutilie mwa kiwanja anatanda kisi medra vile atakomunikia wengine bakubwa yake naye juu kuna maana kuonesha malalamiko yetu kama tunakosa fasi ya kwenda. Ndio maana tulijikuta tuko hapa. Tunaishi mbaya juu hii nyumba ni saka chambrette. Tuko na bagari ba 18 ba 20 na bafie pia tunajichanga nyumba moya. Unajikuta kuna watoto saba munane na we na bwana yako mnajichanga mnyumba moya. Hakuna jinsi ya kutingizika kama nigeuke, nikigeuka sasa mtoto atasikia kisi nageuka. Na kwa tunaishi mashaka na hivi tuko hapa kwa tunabaka watoto. Deja tushabaka watoto, tushakuwa babakaji. Chua watoto tushawatia munjia mubaya. Hizi hema zinaanza kutuangukia kwa sema moya. Juu miti lishaoza. Ni miti walitupatiaga miti tu, mwenye tu atupatiaga ya hema ya yuru ni kuru wa rushi. Ya yuru tume pembeni naisha inakuwa ni mirembe sasa. Wese zinayala, zingine zishabomoka bomoka. Ukienda ikamu wese make ukinyama mavi naruka, mainfection sasa mwanamke atutia tabani mainfection. Siaonaga serikali medra venya tupatiaga veri nido moya moya ya mchele. Mwaka jana, mwaka tuingiaka hapa njia tuetiaga dako na mpaka saa hizi alituachiaga majeto ya kupokea turu tatu tungali nazo, hatukonaga msaada yote ile tani turudisha nyuma ile jaga tupata tungali kwa masomo. Mimi nawaambia kama bekweko basiangalie kuleta ya Kongo, Bakie batuunge mkono tutoke mwa hii hali. Hivi tunasema hii mvuli tuishia kwa mwezi wa 4. Saa moyo maima wote butangukia chini, hatuna nafasi ya kwenda. Na hatuna bandugu atutupokea seme hivi ukipata magumu hauonage tena ndugu. Tunalilia hao wafadhili kama naweza kuwa yeko. Pepi kiukama yake nukamata tu mtoto kumukono kikuangukie yeko one kisa kujisove na ule mtoto wako. Hakuna kingine kinaweza kuwa pale. Juu pepi kikuwa ni kunyangula mara moja kama batoto beko kama tu butoto tu banakubana kunguo na kuomba sana. Tunaomba tu kama Mungu atusikiaga tena maombi yetu tena tujue. Me tunaliaga sana. Unakosa nafasi ya ukanyaga. Mwa hii misumari unaona hapo, mai inaingiaka na ya pembeni yote nakuta nyumba isharowana na kama na pepe napiga hivi, maana napiga mpaka kwenye mnalala mnakosa nafasi ya kusimama.
Hata hivyo, mshauri wa kituo hicho Bwana Anatole alieleza pia hali iliyopo kwa sasa, huku akionyesha kutokuridhishwa na maisha hayo.
Ndiyo, sikuamua kuishi hiyo maisha. Ni matokeo yenye toka ya ma inondation ya catastrophe naturelle ilifika le 17 avril 2020 katikati ya usiku, ikajikuta tunakosa fasi ya kwenda, tukamua tukue kuishi makambi juu ndio kwenye balitupatia fasi. Kanisa ya CEPAC ilitupatia fasi, wafadhili wakaona watujengee manyumba yenye mko naona hapa ya mabashi, ndio maana inatuma tunaishi. Haikuwa kupenda yetu, hii maisha hairizishi, kwa sababu mtu uko naishi nyumba nzuri, ingawa nyumba eneo haiko nzuri comme tel, mais uko naishi kama nyumba ine ilikuwa ya kuridhisha. Mais leo unaweza jikuta unakuwa mabashi mchana wote kala ndani, usiku baridi, pepo ikianza matatizo sana. Donc hiyo kuishi hapa haiko maisha ya kuridhisha. Hiyo swali tulipokea watu wengi ya matabia mbalimbali, ya makabila mbalimbali, mais tunajikuta fasi moja kutokana na mafuriko. Alors hiyo mafuriko ndio inatuma tuishi pamoja, mais tukajitahidi kwa sababu sisi ni binadamu, ingawa tulikuwa naishi mafasi mbalimbali, kila mtu alikuwa na tabia zake, mais tunakuwa fasi moja, inabidi tujichukulie mizigo, tuunde kamati yenye itaongoza wale watu juu tuishi kwa amani mpaka gisi tutaondoka hapa. Ndio maana tuko naishi na amani, hakuna matatizo ya kupigana ya mambo mabaya mabaya, juu tuliunda kamati yenye inaongoza wale watu wote katika city, tunaishi na amani sana. Choo inaleta matatizo kwa wamama, ma infection hiyo kwanza ni tatizo. Inaleta tena matatizo ya magonjwa ya maepidemi, hii ya nani ya dysenterie na kolera, juu hatuna choo yenye iko nzuri inajaa, hatuna gisi kani ya kujisaidia kwa hiyo. Hayo yote inatuma matatizo ya magonjwa yanaendelea na kukua juu ya afya. Na pia hatuna maji safi. Maji yenye tulikuwa napewa na Oxfam, kulikuwa deja resilience ya contrat na Régie des eaux. Hivi tuko napigana tuangalie kama bakubwa wa nchi ya province ya territoire na ville batusaidie namna gani tutapata maji safi. Mipaka hivi hatuyapata jibu kamili. Sisi ni Wakongomani, sisi ni raia wa Kongo. Haitawezekana ingekuwa hata kama tunaishi mwinchi ingine tuko muye situation ya mabashi vile tungeelewa. Mais mkongomani haishi muye hali vile mwinchi yake, na gouvernement iko pale na wakubwa ya territoire na ville bako pale banaangalia tu vile, inaleta huzuni sana. Kumbe gouvernement provincial ingejitahidi itupatie fasi kwenye wafadhili wako wanataka kutujengea, watupatie fasi kwenye watatujengea, kwa sababu fasi yenye wapatia wenzetu walikuwa juu kule ngambo na kio hakuna tena fasi. Ingekuwa vema watusaidie hata nafasi ya huku karibu na MONUSCO Kagando wala kule nani mgimu karibu na Kiliba, batusaidie batujengee fasi. Wenye mko wa diaspora wakikuwa na ile uwezo wa kutusaidia, tutaipokea msaada na shangwe sana, kwa sababu ni wa ndugu zetu. Ndio tunasema kama ile msaada inaweza kuwa watusaidie, juu tunateseka. Tunateseka, njaa iko mingi sana, matatizo iko mingi sana. Angalia mabashi gisi iko, wakati mvula inanyesha, pepo kali, mabashi na inaruka, watu wanaishi mwali mbaya ya matatizo ya mvula sana. Donc kuishi mwi maisha tunachoka nayo.
Ewe mwenye moyo wa usamaria wema, tujifunze kusaidiana sisi kwa sisi ili tuyapunguze matatizo, alisema Confucius.
Zikiwa zimebaki siku chache tu kabla ya wahanga hao kuomboleza miaka 3 ya kupotelewa na furaha yao, wamewaomba wale wenye moyo wa huruma kuwashiriki katika hatua zote ikiwemo serikali pamoja na watu wengine. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.